Hata kwenye mpira kuna captain. Kocha yupo na kocha msaidizi yupo, lakini wale wanaocheza bado wana captain. Qur'ani ipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ametufundisha, lakini walikulli qaumin hadin. Watanzania, kiongozi wenu kama Waislamu ni nani? Kila mmoja ana kampeni watu wake. Huyo mufti tuliokuwa naye, watu wanapiga kelele wasimtake, hatumtaki mufti. Unamtaka nani? Hivi kweli Waislamu wa Tanzania wawe hawana kiongozi? Mnaona ndiyo sawa sawa? Wewe kuwa ansari, wewe kuwa mwanatwarika, wewe kuwa msalafi, lakini lazima muwe na kiongozi wenu, lazima muwe muna neno lenu, kwamba Waislamu ikifika tunataka kusema, nani wa kuanza kusema, wengine wafate. Lakini kwa sababu hatupo kitu kimoja, kila imamu anasemea msikiti wake, kila imamu anasemea msikiti wake. Mbaya zaidi, imamu huyu anasema haya, imamu mwingine anapinga, anasema yule njaa inamsumbua. Hatuwezi tukasikilizwa kwa sababu twakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Wallahi wa billahi wa tallahi, nataka niwaambie Waislamu, mashekhe wa Zanzibar Uamsho wapo ndani, sababu yake ni Waislamu. Wallahu shahidun ala ma aqul. Mashekhe wanafanyiwa mambo yasiyopendeza, mambo ya kinyama, lakini Waislamu tumekaa kimya. Sababu yake sio kitu kimoja. Lingetoka neno moja tu bila ya kuitukana serikali, bila ya kuishambulia serikali, kuonesha Waislamu hawaridhishwi na kinachotendwa. Leo mnasikia nyinyi Waislamu, viongozi wa serikali kuanzia rais aliyepita, tumevamiwa na korona, anasema viongozi wa dini fanyeni dua. Viongozi gani wa dini wafanye dua wakati wenzao wanafanyiwa vitendo vya kinyama? Kama tungekuwa na neno moja washatoka, lakini hawa wanasema waacheni, wametaka wenyewe. Wengine wanasema watoke. Nini tatizo? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tuache madhehebu yetu, kila mmoja awe nayo, lakini ikifika kwenye umoja wa Waislamu tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Ifike wakati tunalalamika neno zinaonekana hizo ndio lugha za dini. Waislamu wanalalamika kwa lugha waliofundishwa na mtume wao Muhammad, sio tunalalamika kwa kulaaniana na kutukanana. Kweli unaweza ukasema Waislamu twaonewa. Na juzi wamemwambia Mama Samia analeta udini kwa uteuzi aliofanya wa ile personal secretariat ambayo hakuna rais aliyekuja Tanzania bali dunia nzima, lazima awe na timu maalum hiyo ya kwake yeye. Wale waliowasema tunaona wote Waislamu, anza kwa mzee Nyerere, alimteua nani? Sio binamu yake, mtoto wa dadake. Hatuzungumzii siasa, msitoe macho hivi. Tunazungumzia namna gani tunavyodidimia Waislamu kwa kukataa umoja wetu, tunamkataa kiongozi wetu, hatushirikiani, tumebaki kuishi kama Wanasara. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anashangilia kundi lake. Jamani, dini sio mpira. Hii ni dini, ina taratibu zake, ina nidhamu zake. Linasikitisha, na hili nitalisema na nitaendelea kusema mpaka tone langu la mwisho la pumzi. Waislamu, mtindo wa kuishi, Wazaramu wanasema rumwage rumwage, kila mtu na lake. Tutaendelea kuwa vibaraka wa Wakristo katika nchi hii. Nasema kwa kinywa kipana, tutaendelea kuwa vibaraka. Inakuwaje Waislamu hatuna kiongozi? Kiongozi Mungu ametupa, tunaye mufti, si tukubaliane naye twende pamoja. Tunapokuwa na jambo letu tunaenda kwa mufti. Anapatikana mtu msikitini kwake anasema hatuna mufti hapa. Yule mufti wa BAKWATA, ni mufti wa BAKWATA au ni mufti wa Tanzania? Ili mradi tu tuwagawe Waislamu. Na wakati mwingine Waislamu wa Tanzania wanacheza ngoma, mpigaji hawamjui. Tunaanzishiwa ngoma na watu maalumu ili tumegeke, alafu na sisi tunaingia tunacheza bila ya kujua ngoma hii kaanzisha nani. Au akina Gwajima sijui nani sijui nani, mwawajua wenyewe. Inafika wakati wanaongea maneno magumu dhidi ya serikali, huwezi kusikia mchungaji kakamatwa. Ukisikia kakamatwa wiki katoka.
Ateswi afa. Ukikaa Muislamu utashika adabu. Kwa nini? Sie twachongeana wenyewe kwa wenyewe na hatupo kitu kimoja. Aliyetangulia kufunga ikifika siku ya Idi anatafuta sambusa, anamfata yule ambaye kachelewa kufunga, unafunga nini leo Idi? We jahili motoni. Vitu gani tunafanya hivi Waislamu? Hivi ndio elimu ya dini inatuelekeza hivi? Tushikamane, turudi chini ya kiongozi wetu mmoja, Mufti wa Tanzania, lakini hatuziwi sababu ni masala katika sheria. Aliyekuwa salafi abaki kwenye usalafi, lakini kiongozi wetu ndiyo huyu. Aliyekuwa ansari abaki kwenye uansari, lakini kiongozi wetu ndiyo huyu. Aliyekuwa mtu wa tarika msufi abaki kwenye usufi wake, lakini kiongozi wetu, ili tutengeneze sura ya umoja. Wingi wa Tanzania Waislamu katika Tanzania tulikuwa sio watu wa kukosa hospitali ya rufaa. Tulikuwa sio watu wa kukosa hospitali ya rufaa, lakini hatutapata, na tukiumwa tutakwenda kutibiwa katika hospitali tusizozijua. Sababu yake nini? Tunakataa umoja. Tubadilike, tujiweke sawa, tutamaliza chini. Ala